Nani?
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi utakuta kuna tuna pointi 67.
Kwenye FA tulimpiga.
67 kwa 50 na ngapi? Ukiweka tatu zile za nani tunapata pointi 70. Kwa hiyo tayari sisi tuna pointi 70 kwa 50 na ngapi? Kwa hiyo tayari sisi tuna pointi 10.
Mzee umeshaanza hesabu za kalkuleta sasa.
Hizi zipo ambao kwamba yani kwamba ni yani kwamba yani sema tu wanachelewesha muda.
Wao ndio wanakalkuleta. Wao ndio wanakalkuleta.
Yaani kinataka kwamba anachelewesha muda.
Bana sasa hivi mwenye pressure nani?
Sisi tunasema kwamba kitu kimoja, Yanga hii hapa, hii Yanga, hii Yanga, hii Yanga, hii Yanga.
Nani mwenye pressure sasa hivi? Yaani Simba na Yanga ndio ndio. Yaani wewe.
Yaani tunasema tu kwa sababu kuna sehemu yani tukiwa kwenye mashindano mengine kuna watu wanatufelisha, ila tunasema kwamba tunajipanga msimu ujao, haki ya mamangu mwanamke.
Yaani Simba ndio mbele.
Yaani haki ya mamangu. Yaani nakwambia hivi, ubingwa wa klabu bingwa tusipoleta msimu unaokuja, njoni mnichome moto.
Jana wamefuzu.
Yanga bingwa.
Yaani nasema kwamba sisi tunaanza kuanza operation ya kwanza.
Jana wamefuzu, si umeona?
Wakina nani wamefuzu?
Sasa hivi ataitwa mwaka nusu.
Uwezi kufuzu kwa kutoa machozi.
Sababu kwenye mwaka huu miaka 32.
Haya mashindano ya klabu bingwa, haya mashindano ya klabu, nisikilize basi.
Lakini wenyewe wamefuzu robo finali kwa kutumia
Ilikuwa klabu bingwa ile, ilikuwa sio shirikisho. Shirikisho kwenye haya mashindano sisi tulikuwa tunampiga mtu nje ndani mpaka tunafika fainali. Hatuje kumtoa mtu kwa penati. Angalia Mediali bila kutoa machozi wasingevuka. Machozi ya Mediali yamesaidia. Yaani Mediali machozi yake yamesaidia. Kwa bila machozi haki ya mama alikuwa ametoka.
Sasa, shukrani sana mzee.
Ana mimi nashukuru.
Asante kiongozi.